Nani?
Jina langu naitwa Mwalimu Shabani Ambindwile Mabunguru.
Nikushukuru sana. Unapokeaje matokeo haya baada ya kwamba ulikuwa kiongozi na umechaguliwa tena? Unapokeaje?
Ukichaguliwa tena na watu na wanakuamini. Ukiwa kiongozi lazima ujenge imani kwa watu ili siku nyingine kuamini, wakuweze kukupa nafasi. Na nashukuru walimu wa halmashauri ya mji Makambako wananiamini na wameweza kunipa kura nyingi, kura zaidi ya 200. Kwa hiyo mimi nafikiri wana imani na mimi.
Ulipokeaje swala moja ambapo waliposema kwamba walimu wakuu wasijihusishe na swala la uchaguzi huu? Lilipokeaje lile?
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba nilitakiwa nipumzike kwa sababu ya uongozi nilionao. Moja ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Njombe, pili ni mwenyekiti wa walimu wakuu. Nilikuwa nafikiri nafasi moja nipumzike kweli waendeleze huru. Lakini kwa sababu walimu wenyewe wameona kabisa kwamba wana imani na mimi, wamenichagua. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama wenzako wanakuona, wanakuchagua kwenye nafasi kubwa ambayo kimsingi inatuleta walimu pamoja. Halmashauri ya mji Makambako ni walimu zaidi ya 800. Kwa hiyo mimi nafurahi.
Kulikuwa na swala moja la mabadiliko ya mchangiaji kutoka 3000 mpaka 5000, na pia kulikuwa na swala la watu wengine ambao ni wategemezi. Unazungumziaje hili?
Swala la tegemezi watu wakuliangalia kwa mapana sana. Kuchangia shilingi 2000 kwa mtegemezi wakati mwalimu mwenyewe ndio husika, tunatakiwa tuokoe, tuweke heshima ya mwalimu mwenyewe, ilikuwa tunatakiwa tuongeze. Mimi hiki nikiona kabisa kwa sababu mwalimu upo, hutakiwi kudhalilika, unatakiwa mmoja tukusaidie, tupande kutoka kile kiasi ambacho tuliweka, tunatakiwa tupate shilingi ngapi? 3000. Kwa hiyo ni watu, kwa sababu maamuzi ya watu ni maamuzi ya kidemokrasia, kama ambavyo mimi amenichagua kidemokrasia, basi hata haya yalikuwa yanatakiwa kidemokrasia.
Ulitazama nini kuhusu kutoka 3000 kwenda 5000?
Nilitazama kwa sababu hali ya maisha imepanda, kuendesha sasa msiba ni gharama, na walimu asilimia kubwa ni tegemezi. Yaani mwalimu unayemwona ndio rais mwenyewe wa familia. Ukienda kwenye familia zetu, ukienda Mbeya, ukienda kwangu mimi, unakuta mimi ndio rais wa familia. Kwa hiyo kunapokuwepo kuziba zile fedha za mwalimu, ilibidi tupande ili mwalimu msiba uendeshe bila matatizo yoyote.
Kuna swala moja ulilizungumza pale juu ya HSC kwa upande wa viongozi walio katika ofisi ya elimu. Je, hilo swala unataka kulizungumziaje?
Mimi nawashukuru afisa elimu.
Hoja ya kwamba ilitolewa na mjumbe mmoja kwamba wao pia angekuwa pia na HSI yao kule kama ilivyo katika mashule. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza sisi ni wamoja. Afisa elimu ni mmoja, afisa elimu mwalimu, kile ni cheo. Afisa elimu mwalimu. Kwa hiyo mimi nafikiri tusiwatenge, tuwe pamoja. Tufanye nao kazi pamoja. Lakini kama wataamua wenyewe wakae peke yao sawa, lakini kwa sababu tutakwenda kuungana na afisa elimu wetu ambaye kimsingi leo ametupa nafasi tuweze kujadiliana haya. Tunamshukuru Mungu. Tuwe pamoja kwa sababu matatizo yanagusa ajali ofisa elimu, ajali nani? Yote anamsaidia.
Mafafanuzi mengi mmeyatoa pale mazuri sana. Kuna swala moja lilikuwepo la kuhusu msiba mmoja wapo ambao taarifa zake zilikuwa hazijaonekana pale. Ilikuwaje? Je, ni kujichanganya kwako wewe au makatibu?
Yaani ile nafikiri katibu yuko sahihi. Katibu yuko sahihi, hajajichanganya, ila wamechanganya wenyewe walimu. Kwa sababu mwalimu alipofariki tunakutana pamoja.
Jipya lipi ambalo unategemea kwenda kulifanya sasa?
Mimi kwanza nakishukuru chama changu cha walimu kunijenga kuwa kiongozi bora. Kwa sababu kama wameniamini mimi, wamekiamini chama changu cha walimu Tanzania. Kwamba halmashauri ya mji Makambako inakiamini chama changu cha walimu Tanzania. Kwa sababu ningekuwa chama hakifanyi kazi wasingenichagua mimi.
Na ni kweli inaonyesha sasa kwamba jinsi unapopendwa na walimu wenzako na uongozi wako mpaka umerudishiwa tena. Sasa unakwenda kuwaunganisha vipi hao ambao wamejiunga leo?
Waliojiunga leo nakwenda kukaa nao. Nakwenda nao kwa kikao kizuri ambacho kimsingi tutakaa pamoja kujadili, kuangalia wale walimu wawe pamoja. Mimi lengo langu mimi kwanza kama mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Njombe nafurahi sana pindi walimu wanapokuwa pamoja. Kwa nafasi yangu kwanza mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Njombe, napenda kwanza hata walimu wale wa pembeni ambao tulikuwa hawapo kwenye umoja, wakiunga wanakuwa walimu mmoja, naongea sauti moja. Walimu wanakuwa wamoja. Kuliko wao wanachangia hiki wanachangia hiki, hapana. Kimsingi wawe pamoja, walimu wafurahiane, tusaidiane kwenye misiba, kwenye raha, kwenye tabu na kila kitu.
Nakushukuru Makambako TV, nakushukuru sana kwa uwazi wako uliokuwa nao wa kuweka mambo mipango yako wazi na bajeti zako wazi.
Nashukuru sana.
Sasa unadhani hilo litaendelea kuwa kwa kumjenga katibu wako mpya na viongozi wako wapya?
Mimi nashukuru katibu wangu mpya nilimpata wa umoja wa walimu Makambako, yuko vizuri, ana misimamo, anafanya kazi, ni mtu wa kujituma. Kama mwenyekiti na huwa najaribu kumweka vizuri kwamba unapaswa tuwatumikie walimu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Unaambiaje neno la mwisho walimu wenzako?
Walimu wenzangu, tupendane, maisha yenyewe mafupi.
Asante.